Imeniuma. Mtanzania anachukuaje Charlene Ruto na sisi wanaume tuko hapa? Ningepewa pesa kama Raila Junior au dem singekubali avuke boda. Anavukaje boda?
Anavaa tu wig 24/7, sijui ameparara, sijui si mrembo, sijui anakaaje. Kumbe kuna jirani kutoka Tanzania anapiga darubini, sahii amemchukua.
Mimi niliona mwanaume mpaka nikamzoom. Kashindwa Jesus Christ. Huyu ndio Charlene Ruto, mtoto wa president, ameolewa na huyu mwanaume. Mpaka nikasoma biography, ni wa wapi? Ni wa Tanzania. Kwanza hata si wa Kenya.
Matajiri nyinyi, mimi nitakuwa Asha biguni, utaona. Kwanza wacha nifunge mlango, naona kuna tajiri anakuja hapa. We kwenda, kwenda na pesa yako huko, muuaji wewe. Eda, utaingia hapa. Mwambieni kwenda. We eda.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. I want you to jump. Get ready, get ready.
Ni mwecheche machaji na manyonyo. Wakenya wame unite ku defend Charlene. Morio fulani kutoka TZ ashaanza kuongea mbaya mbaya hapa hivi mapararira ati yo ati huyu Morio angechagua wasichana wa TZ hao ndio wako na akili. Unamaanisha wasichana wa Kenya wana akili wewe? Mbona tena kuambia kitu moja, sisi tuko na ngori zetu. Wacha sisi tudili na ngori zetu. Ati wewe TZ unajaribu kuingililia ngori zetu wewe. Ati wasichana wa Kenya wana akili, maana nakwambia jamaa amechangamkiwa mtu wangu. Ametolewa tr. Tena unatuadresaji na lugha hatuelewi. Ai wewe, you don't attack our own. An outsider hafai kuguza mtu wetu. Hata kama tuko na ngori na wewe, usijaribu, wacha sisi tu na ngori zetu jo. Sawa? Tunaweza kuja huko hivyo manzetu waume mabare zingine mbaya. Unaongeaje juu ya first daughter wewe? Na wewe si wa hii area wewe. Ushasikia sisi tukiongelea sijui first daughter sijui wa wapi? Kwanza hata uko hivyo nini kuna first daughter kweli jo? Mtu wangu nakwambia ni mwecheche. Don't dare.
Hii harusi ya Charlene Ruto na bwanake huyo kutoka Tanzania inatufundisha one thing, ya kwamba wakati huo unadharau kitu, kuna mtu mahali ana wish angechukua hiyo kitu akae nayo, ama hiyo kitu ingekuwa ni yake. Sasa sisi wa Kenya, huyu msichana tulikuwa naye hapa, hakukuwa na mtu anamtaka. Tulikuwa tunamtroll tu kwa internet. Oh, sijui ajui kuvaa, anavaa tu wig 24/7, sijui ameparara, sijui si mrembo, sijui anakaaje. Kumbe kuna jirani kutoka Tanzania anapiga darubini, sahii amemchukua. Na tulikuwa naye hapa. Tunamzoma, tunamdharau, we are mocking her, hatuoni umuhimu wake. Kumbe kuna kijana tena msomi na ana pesa zake kutoka TZ, anaangalia ndio huyo amekuja amemchukua jana. Tena watu wana complain. Ameolewa bado mna complain. Alikuwa single tena tulikuwa sasa.
We, hiyo kanisa ya Pastor Kanyari, kwani wanaenda kudiscuss trending videos za wiki? Pastor Kanyari ameingililia ndoa za nani? Za Charlene. Mliona hii?
Mimi nilikuwa nangojea mwanaume mrembo mweupe, mwanaume good looking, wale vijana wanakaa smart kutuliko, wamevaa earrings moja. Mimi niliona mwanaume mpaka nikamzoom. Kashindwa Jesus Christ. Huyu ndio Charlene Ruto, mtoto wa president, ameolewa na huyu mwanaume. Mpaka nikasoma biography, ni wa wapi? Ni wa Tanzania. Kwanza hata si wa Kenya. Yaani mtoto wa Ruto ameolewa na Mtanzania. Alafu wanaandika a wealthy businessman, tajiri, mwanabiashara tajiri kutoka Tanzania na mandefu yake.
Matajiri nyinyi, mimi nitakuwa Asha biguni, utaona. Kwanza wacha nifunge mlango, naona kuna tajiri anakuja hapa. We kwenda, kwenda na pesa yako huko, muuaji wewe. Eda, utaingia hapa. Mwambieni kwenda. We eda na pesa zako hizo. Uliua watu duniani hapa, hutaingia. I wish nipewe watchman hapo, utaona. Hawa wote wanasiasa hawataingia huko. Muue watu, muue watu, mashamba yote mmechukua na uongo mwingi, hata sijui hata shetani huyu mko naye. Me, I hate drama. Hakujawahi kuwa na shida kama hii tuko nayo sasa. Kifo imejaa. Sijui ni nini Mungu, hata Yesu akuja leo leo twende tu.
Hata Yesu akuje leo leo twende.
Yaani Wakenya tumelemewa mpaka msichana amechukuliwa na Mtanzania. Ah, Wakenya mmeniaibisha. Yaani watoto wao matajiri wakina Uhuru, wakina Raila, eh? Au matajiri wote wa hii Kenya hao vijana kwani namna gani bana? Jujua watu kama mimi tufiki bei huko bana, huko ni kubaya. Bei yetu bado ifiki huko. Mmetuangusha sana. Mpaka udemu ameenda Tanzania. Ah, imeniuma sana bana. Ah, imeniuma. Ah, imeniuma. Mtanzania anachukuaje Charlene Ruto na sisi wanaume tuko hapa? Ningepewa pesa kama Raila Junior au dem singekubali avuke boda. Anavukaje boda? Na sisi brilliant men like us tuko hapa. Watu intelligent kama sisi.
Bana, pesa ni mzuri ba. Pesa ni kitu mzuri my friends ba. Tafuteni pesa bwana. Ai. Mumeona hiyo parking lot ya huko Kilgoris mali Madam Charlene Ruto anafanyia Koito and Shaik ceremony, eh? Inaitwa traditional engagement ceremony.
Si umesikia huyo kijana anaoa msichana ya President Charlene Ruto? Si umesikia pia yeye ni mdosi, pia yeye ni tajiri kule Tanzania, yeye pia ni tajiri. Si unaona pesa inaenda kwa pesa, eh? Pesa inaenda kwa pesa. Wewe kitu uko nayo ni suruali ya chwani, wigi chafu, kucha ndefu za bure, na uko demand zako ni hiha. Oh, I need a rich man. I need a rich man. Kitu uko nayo, you have nothing and you want to attract wealth. Ibro ritu mitika meru. Tafuta rika yako, size yako, class yako, mtafute hiyo wealth unataka pamoja. Kama uwezi, ibro ritu minembulu. Ibro utangoja. Ati ama princess, princess wa nani?
Ushuru wetu imesaidia mtoto wako kufanya harusi. Ushuru wetu imesaidia watu kupanda na viongozi kupanda mandege wakikuja huko kwa harusi. Sisi harusi zetu ambazo tunafanyaga huko kwa vijiji, kama ni zawadi ambayo unaletewa ni zawadi utaletewa blanketi labda 350 ama uletewe zawadi zingine kama vikombe hizi za plastic za 20 bob. Lakini nyinyi tunakuomba sasa, umemaliza harusi, tunajua hiyo ndio ilikuwa inatuma ufanye kazi. Sisi tunasema kwa mahospitali hakuna madawa, mtusaidie. Mama Susan, tuko hapa na wananchi. Wananchi, ground inasemaje Nakuru? Watu hapa haya. Ground, Mama Susan ni kubaya.
Huu ujumbe iende wa Tanzania. Sahii sisi wa Kenya hatutarushiana maneno na nyinyi wa Tanzania tena, kwa sababu sahii sisi ni mashemeji. Kijana yenu kutoka Tanzania alikuja Kenya, tukampatia msichana wetu roho safi, tena mtoto wa rais. So sahii lazima heshima iwe. Tutawamiss by the tutawamiss sana kurudi hii kuvurugana kwa mtandao. We will miss you. Kwa sababu sahii hatuwezi watusi. Mko na msichana wetu bana, hatuwezi rusha mawe huko, tunaweza gonga msichana wetu. Na nyinyi pia msitutusi kwa sababu tumewapatia msichana wetu na heshima. Kuna kijana yenu tulimpatia msichana wetu hapa, kijana wenu mpumbavu sana, akamtia mimba akamwacha. Juzi nimeona ametoa mwingine hospitalini anadunda tena uzuri sasa huyo ni wenu, akimvunja moyo ni shauri yenu, but sisi tumewapatia msichana wetu na heshima. Sahii sisi ni mashemeji, sahii ni upendo tu.